Hello guys, mambo vipi? I hope mko poa. It's me Sophy again. Welcome back to my channel. So leo tunapika. Na leo tunapika nini? Leo tunapika supu ya kuku wa kienyeji. So kwa kwanza tutaanza kwa kumwandaa kuku wetu. Nitamkatakata na nitamsafisha vizuri. Baada ya hapo nitamwandaa kwa kumweka viungo vizuri na baadaye nitamchemsha. So karibu ujumuike nami mwanzo hadi mwisho.
Over the hills and far from her, she's waiting for love to be realized. I'll send her my heart covered as a gift and hope that she'll take it into her side.
Kwa hiyo baada ya kumaliza kumkatakata kuku wangu, nitamuosha vizuri na maji masafi. Baada ya hapo nitachukua kipande cha limao na nitamuosha tena kuku wangu kwa kipande kiko cha limao. Unajua limao inasaidia kukata shombo. Unajua kuku ana shombo, sio shombo kubwa lakini ana shombo kiasi. Kwa hiyo limao itasaidia kukata ile shombo ya kuku. Na baada ya hapo tena nitamweka kuku wangu katika sufuria na nitamweka viungo. Viungo ambavyo navitumia, nimetumia chicken masala, nimetumia kitunguu swaumu, chumvi, paprika, oregano pamoja na pilipili manga. Kwa hivyo vyote nitaviweka kwa pamoja, nitavichanganya na baada ya hapo tutamchemsha kuku wetu. Alafu tena nitaweka maji ya limao. Limao nimetumia nusu kipande, sijaweka limao zima, nimetumia nusu kipande. Nitamchanganya kuku wangu na viungo mpaka achanganyike vizuri kabisa. Mpaka viungo vikishajichanganya vizuri, viungo pamoja na kuku, baada ya hapo nitafunika na kusubiri kwa dakika kama 10 ichemke ile kidogo yale maji ya kwanza. Baada ya hapo maji kabla hayajakauka utaongeza maji mengine. Usiache mpaka maji yakauke. Maji kabla hayajakauka yale ile imeshachemka kama kwa dakika 10 hivi, then utaongeza maji mengine kwa ajili ya supu ya kumuivisha yule kuku pamoja na supu moja kwa moja. Sasa kwa ajili ya kunogesha supu yetu nitaweka viazi. Nimetumia viazi viwili, nimevikatakata vipande pamoja na carrot. Pia nitaweka vitunguu, vile vitunguu vichanga na majani yake. Kwa hiyo nitachanganya vyote kwenye supu ili kuleta ile ladha nzuri ya supu. Baada ya supu yetu kuchemka kama dakika 20, kwa sababu huyu kuku alikuwa ni mgumu, amechemka kama dakika 20 hivi. Sasa nitachukua vile viazi nitaviweka ili na vyenyewe viweze kuiva pamoja na kuku wetu. Unajua viazi ni vilaini, kwa hiyo ndio maana nikaviweka mwishoni. Hapo kuku ameshaiva, kwa hiyo nikaweka na hivyo viazi ili viweze kuchemka pamoja. Kama dakika 10 viazi vinakuwa vimekwisha kuiva.
Mpaka hapa supu yetu imekwisha iva tayari na iko tayari kwa ajili ya kuliwa. Hii supu unaweza ukaserve kwa chochote, unaweza ukaserve kwa chapati, unaweza ukaserve kwa mkate, ni wewe tu utakavyojisikia na utakavyopenda. Ila mimi supu yangu nimeserve na chapati. Nitakula supu pamoja na chapati. Guys, hii supu ni tamu sana sana sana. So asanteni kwa kuangalia, na tafadhali naomba msiache kusubscribe katika channel yangu, kulike, kushare na kucomment. Channel yangu bado ni ndogo, ni changa, so nategemea support yenu. Asanteni guys, nawapenda. Bye bye.